Leo njo leo Alexa. Eh? Bahati. Alexa leo njo leo.
Hatimaye ni leo,
Ni siku yetu,
siku yetu muhimu,
harusi yetu,
uwepo wenu nyote hehe.
Kwetu ni kitu,
Kwetu ninyi ni ndugu.
Leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua he tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Switi, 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 hey, switi, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo. Switi, switi, baby,
Haikuwa rahisi
Le 15e jour du mois de
switi.
tufike.
février, jusqu'à maintenant, la commune de Goma n'a pas encore enregistré une opposition concernant les deux couples qui sont dans la salle. Je demande à l'Assemblée, est-ce que le mariage peut être célébré? Le mariage peut être célébré? Mwenye wivu? Asante sana.
Bonjour à tous. Hymne national. Trois. Avant de débuter avec la cérémonie de mariage, nous demandons à un volontaire de prier pour nous. Mtu mmoja tuombee ili tuanze.
Baba yetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakurudishia sifa na asante kutupatia tena hii siku ya leo, sababu kulala na kulamuka haiko kawaida ya mwanadamu, lakini mapenzi yako makamilifu. Ubarikiwe Baba. Chini ya damu ya mwana wako Yesu Kristo ututazamie sote, utusamehe makosa yetu.
Nous disons à tous bonjour. Ndio, ni kwa neema ya Bwana ndio tunakutana hapa. Bila yeye hatuna mamlaka fulani. Tulitoka kitandani, tunashitia maji kidogo mpaka tunafunga safari kufika hapa Komi, ni kwa nguvu ya Mwenyezi. Na ndiyo maana, wandugu wapenzi, mbele ya kila kitu nafaa kupiga aksanti, nafaa kupiga shukrani kwa Mungu. Na pia tunaona watoto wanatafuta funga ndoa leo, msema asante kwa Mungu sababu tangu mlianza fiançailles mpaka leo mlikuwa mnalomba Mungu, na Mungu mumuombe katika maisha yenu yote kuishi katika uvumilivu. Sikia uchungu. Mtoto alipoenda alisikia uchungu, alienda kwa anasema iko analia, Iko anahuzunika. Wazazi wanasema mtoto wangu anaenda. Mara kwanza mtoto anatoka mjamaa, walibakia huko na huzuni. Unaona wa wengine kati mtoto mwanamke anaolewa, unaona wazazi wanalia, wanakuwa wanaishi. Hii wakati tulikuwa pamoja, l'affection, wakati tulikuwa pamoja, tunaikala pamoja, tunaongea pamoja, tunachangia. Sasa hii ya kuachana, usizani kama ni kulia, ni kusema huyu mtoto anatoka hapa sasa kwenye anaenda na mimi nabakia. Tunasikia machozi natoka macho. Mwingine anakwambia ni uchimbi, mwingine anakwambia ni raha inamfurahisha, inaacha nabii. Hapana, wakati wewe unatoka mjamaa lako, unatoka katika jamaa lako, ni mara ya kwanza au yatoka, no, kunakuwa kavide kilikuwa kinakosekana pale. Sasa watoto wapenzi, ukishaenda sasa kwa watu au tena kweli kusema umeshitoa, wanaoaga njo tabia, wanaoa njo tabia. Namna gani? Wewe unakomana mjamaa lako, mimi nakomana mjamaa langu. Tabia nimetosha kwetu, hakuna tabia ziko kwenu. Mafundisho nimepata kwetu haiko ndio mafundisho umepata kwenu. Kumbe sasa tunaoana, kila mtu anajifunza tabia za mwingine. Tabia zimtosha kwenu, zenye umekutana kwetu, tunakutanana sasa, ndio tunaanza kujifunza. Njoo nyumba ile. Mimi nilikuoa, ulioa tabia, ukoa mtu. Sasa mnafika pale, mnatia tabia pamoja, mnasikilizana, mnakuwa mtu mmoja, mnakuwa na upendo. Na anakuambia sema hapa watu hawachanage kweli. Sema nimutia mchupa. Hapana. Amemloka. Ile ni mapenzi yanaonyesha kwa mwenzake. Kila mtu kwa baba na mwingine kwa mama, ni wote. Ile njoo nyumba. Ile njoo nyumba. Sema nikutia mchupa ya wapi? Wakati mwenzako anazana na mwingine, unaanza kuna vimba, unavimbia nini? Subache, si mapenzi yao. C'est ça le foyer. Na baba yako na mama yako na shangazi yako na dada yako, usibakie mpango mmoja na wao. Sababu unapenda ile tabia zenye umetosha kwenu ndio umutie ndani. Sasa mtasikiliza namna gani? Umwe utoke pamoja, utoke pamoja na jamaa lako, kamata tabia zako mwenzako azijifunze, na wewe kamata tabia zako mjifunze pamoja, na pale mtajenga nyumba. C'est ça. Mtu iko nazunguka tu maisha. Sasa tulizaliwa, siku tulizaliwa, namna ya kuzaliwa tena ndio vizuri. Hakuna. Sisi wote tutafariki. Namna ya kufa. Uko na baada ya kuilizi, uko nafanya namna gani, utakufa tu. Kama uko na roho ya chuki, utakufa tu. Sasa si mbili zile. Ya tatu sasa ni ndoa. Ya tatu sasa ni ndoa. Kwa hii ndoa wewe pekee binafsi unakula sikukuu yako. Ndio sikukuu ya mtu dunia hii ya ndoa. Unakula sikukuu yako ya maisha. Ndoa. Na haya kanaka ndoa. Tusikuseme najua. Ona watoto wanakutangulia, wengine wanakutangulia wanafanya ndoa. Wewe manake wewe hakuna kitu. Kumbe na ushi kazi, ambia papa, ambia mama, na sisi tukule kusiku yetu wana wakati tungaji. Mbele ya Mungu. Sikukuu yako unaikula kwa namna gani? Ili ya ndoa. Umefanya mchango yako. Kama ni safra umeitoa njoo hii.
Kwenda kukanisa umeshitoa wewe kiroho mpaka watu wanakuona na pastera na kuombea kwa Yesu kutu ya ndoa tu. Ingine wewe peke umejitoa kwa kumpenda mwenzako mpaka na roho yako wewe peke umetosha akili yako moralement, unakuwa kwa ile ndoa. Kuna ingine siku ya kushinda hii. Sasa tena ivunja nywele upumbavu, kutojua kuvumilia. Wamama wenye yafanya ndoa na yeye mfanye na yeye na ukule kubyako na ungali mzima milele. Tunakemea pepo inaweza kuwa ya labda kesho aseme watu waende washinde wanasema. Tunaikemea kwa jina la Yesu. Wow. Asante na waza machache tumesikia. Bwana ibariki na sisi tupenye katika nyoyo zetu. Tunaanza mena kipindi cha pili. Tunaenda mena ku prestation de serment kwa kuwapa sasa.
Et pour le conseil des préposés, acclamez s'il vous plaît, acclamez très fort. Merci beaucoup.
Wazee na nyinyi mnaona modeli mzuri. Tuwapigie mikono wako wanatembea. Hawayafika, mpige tu mikono, hawayafika. Najua tunapiga tu mikono. Mama, unaona mfano mzuri sana.
Claudine Mputu comme mon épouse durant toute ma vie.
Ok, merci. Anaitika.
Monsieur Yone Alexandre Nzambe comme mon époux durant toute ma vie.
On sait que
Lire mon devoir de cohabiter, soins et assistance, fidélité, respect et affection envers vous, et cela pour le meilleur et pour le pire, jusqu'à ce que Jésus vienne nous prendre.
Ok, merci. Merci.
De remplir mon devoir de cohabitation, soins et assistance, fidélité, respect et affection envers vous durant toute ma vie.
Amen.
Amen.
Amen. Merci. Si maintenant que vous devenez l'appellation célibataire, l'appellation célibataire, nous les jetons catégoriquement à l'embouchure du fleuve Congo et nous l'enterrons au cimetière de Kiwanja. Voici que vous devenez époux, épouse, votre acte de mariage.
Ye oyo bolingo na ngai ye oyo nalotaki yango na ndoto, losambo efuti mpe ngai yo. Ye oyo kobomba esili, ye oyo ata bambonge, ye oyo e elamba yango yango oyo.
Mkono wako upewe sifa. Wakati tunaheshimisha ndoa ya mpendwa, tunakuomba tena ukuwe pamoja nasi, ututawale, utuongoze na utushindanie. Mipango ya ule muovu ishindwe mujina la Bwana wetu Yesu Kristo. Salama yako endelee kuwa pamoja nasi. Nanyengojelea tu ni kwako, na damu tunaviomba mujina la Yesu Kristo, amen.
Alexandre ameheshimisha neno la Mungu, ameheshimisha serikali ya Kongo, na si tuko hapa kulingana na ile andiko yenye iko ndani ya kitabu cha Waebrania 13. Eti ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndio maana tunakaribisha wenyewe walitoka mbali, Rutshuru, ngambo nchi nyingine, Sud Kivu, Nord Kivu, watumishi wa Mungu wenye wameona ni vema wapartisipe kwa hii karamu. Wote tunasema mubarikiwe ndani ya jina la Yesu Kristo. Tuko hapa, tunaikala hapa katika umoja kwa kuheshimia ndoa ya mzazi wetu Bigohe Alexandre mwenye ameona ni vema aonore mama yetu Claudine. Tunasema Mungu awabariki. Pamoja na ile mbele niachie mzee nafasi, tutafanya ka presentation kidogo. Ndio maana nilipenda wenye bako ni Bigohe Alexandre na Butu Claudine, bale watasimama batusalimie. Ewa, ndoa kuko ule mzazi mwenye alikuzala kuanza butoto yako de zero, iko anakupatia manyonyo. Kunakuwa mwengine pembeni yake mzazi baba iko analeta mashauri huku na kule, mpaka siku yenye unaota meno, unaanza kunywa siwe vitu gani, unaanza pekenya kamfupa siwe. Bale ndio wenye wa Faransa wanaitaka les parents biologiques. Sasa tungependa mwenye alituzalia Butu Claudine asimame na delegation yote yenye msindikiza, watu wenye wako hapa kama bamfamie. Tunashukuru Mungu awabariki. Unaweza kuikala. Alexandre Bigohe banaweza kusimama. Tunashukuru Mungu awabariki. Sasa niliwaambia kuna kwa wazazi wa namna mingi wenye mtu yuko nabo kwa hii dunia. Ane certain moment utatoka kwa mikono ya wazazi unaenda kwa masomo. Kule habatakupatia manyonyo, kule wataanza kukwambia moja kuongeza moja ni mbili. Bale nabo si ni wazazi. Bamwe wanaitwa ba mwalimu, ba maître, wengine ba maîtresse, wengine ni ba profe, wengine ni hiki na kile. Bale nabo ni wazazi. Lakini pamoja na ile itafikia wakati moya ingine unapata wengine wazazi ba kukuongoza kwa maneno ya Mungu. Ginzi umwe huyu alikuwa anakupatia manyonyo na kukwambia shimama dede utembee hivi na vile. Huyu naye anakukamata na kuambia hapana, mtoto yangu huku nasikia dunia inazunguruka maneno hivi na vile. Banakwambia hapana, kuna kuwaka Mungu moya muko nafsi tatu, lakini haiko vile. Ona jinsi Biblia inasema kuko Mungu mmoja mwenye aliumbaka mbingu na dunia, na ule Mungu iko na jina, Sawa, hii ginzi hizi miungu za dunia zinakuwa na majina, kuna kwa Baliangombe, kuna kwa Babieko, kuna kwa hiki na kile. Huyu mwenye aliumba mbingu na dunia naye iko na jina lake, banamuitaka Yesu Kristo.
Line in.
Bale nabo ni wazazi wako, wanakuongoza, wanakuongoza, wanakuongoza,
Line in.
wanakuambia hapana, siku ya kubatizwa unapasha batizwa hivi, ni mumaji mengi mjina la Yesu Kristo. Bale nabo ni wazazi, ulikuwa hauyue vile me unakuwa na mzazi mwenye iko na kuongoza. Aba tulikuwa tunabaita wazazi ya kimwili, bale nabo tunabaita wazazi ya kiroho, na balikuya hapa. Ndio maana tutapenda nao wasimame. Mzee Sabune mwenye anatumika na mzee Sebazungu wasimame. Hawa ndio wanatuchunga kiroho. Sasa ndio mnatuchunga kimwili, nao wanatuchunga kiroho. Karibu. Tunaweza kuikala na mimi naachia directement mzee Sabune neno, presence yake hapa Kameme hawezi kosa ya kutuambia sema peti yake. Karibu.
Siku ya kushukuru Mungu. Tena ni siku inaanguka mzuri kwa mama zaidi. Na vitu ya mariage sana sana inakuwa ya mama. Kiangalia furaha ya mama tangia butoto yabo, michezo yabo tu ni ya inaelekea tu mariage. Tangia butoto. Makopo iko namwambia tu siku moja utakuwa na kunyumba. Na sababu iko nakukotana tunamtafuta, mnatafuta nani? Tunatafuta bibi. Bibi yenu nani? Bibi yetu Claudine. Mubutoto. Bali muimbiaka vile. Munataka ye nani? Munataka ye Claudine. Mais leo sasa tunaona ba mama biko hapa wanapiga mikono, wanapiga vigelegele. Ni siku ya mama kabisa. Tena inaanguka mumwezi ya mama ya droit de la femme. Iko siku yenu kabisa. Tunashukuru Mungu sana kwa jambo kama hiyo. Na tunashukuru vraiment ndugu yetu Nzana Alexandre kwa kuweza kuhonorer mke wake. Mungu ndio anabarikiaka. Mungu mwenyewe alibaweka mpaka siku ya leo. Aendelee tena kubaweka, awabariki tena kusiku zinakuwa mbele huku. Kwa hivi msichoke, mnaweza simama tu kidogo kusudi tuone kama tutawaombea tu. Bien sûr que kule kukomine balibavalisha mapeta, lakini na mimi ningependa nibavalisha hayo bwana. Tumobilize se bote, mwenye angeenda Kituku, mwenye angeenda Birere akuenda. Ni kusema kameme kuko kitu yenyewe uliona ndani ya Claudine. Sasa wewe tuambie na huko unamvalisha peta. Unasema vraiment ile yenyewe niliona ndani yako, hii peta mimi na yote umwange pale. Tena Claudine kukomine. Unatumobilize se bote, mwenye angeenda Kituku, mwenye angeenda Birere akuenda. Ni kusema kameme kuko kitu yenyewe uliona ndani ya Claudine. Sasa wewe tuambie na huko unamvalisha peta. Unasema vraiment ile yenyewe niliona ndani yako, hii peta mimi na yote umwange pale.
Yo, mke wangu Claudine Butu, kwa neema ya Bwana kufatana na venye tulipita ndani ya maisha, hizi tuliishi pamoja, hizi tulivumiliana pamoja, niliona hakuna problem mbele ya wazazi, mbele ya Mungu na mbele ya kanisa hakuna shida, na ndio maana nazirisha tena hii siku Na kwa kuzirisha vyote ambavyo tulipita ndani hivi na kuvika tena peta hii ikuwe alama ya mapendo na ya mapendo ya uaminifu, na Mungu atuwezeshe mpaka siku atakuja kututwaa.
Siniamina ile.
Amen.
Okay. Claudine unaweza mvalisha pia.
Bwanangu Alexandre, siku zote zenye tuliweza kupita hapo pamoja, ninashukuru Mungu sana kwa yenye ulinitendea leo, na mimi nakuahidia jinsi kwa neema ya Mungu ndaendelea kukuheshimia, kukutii na kuwa mwaminifu mpaka siku Mungu atarudia kututwaa.
Mupeane mikono ya kusalimiana. Mubakie vile wakati yenyewe mzee anakuya kubaombea. Mzee Sebazungu atapaza sauti kwa
Wa rehema na Baba mwenye upendo, tunashukuru, tunasante, tunatukuza jina lako kwa mema ambayo umeendelea kufanya katika jamaa hili, hata kuruhusu hii saha heshima ya mwanamke ambaye inaandikwa katika Biblia, ile yenye inaitwa mwanaume ni kichwa inaandikwa Biblia, leo tena ionekane kwa wapendwa.
Amen.
Upewe sifa kuwapatia ile nguvu ya kuweza kukumbuka na kujifanya. Jina lako lihimidiwe milele. Wanaamini ya kwamba wenjo uliruhusu wawe pamoja, ile muungano yao Mungu angali wanaendelesha mbele yako, uikamilishe tena zaidi, uitie nguvu, uwafunge tena pamoja zaidi, Ibilisi asipate nafasi katikati yao, waendelee hadi utakaporudi jinsi wanasema, iwe imetoka kuroho hapana mukinywa. Ikamilishe e Baba mjina la Yesu Kristo. Endelea kuwabariki na kuwapatia vitu vya lazima kiroho kama vile kimwili. Jamaa lao walifanikiwe, kila mmoja aone na ashuhudie ukubwa wako. Uaminifu yao mmoja kwa mwingine ipate kuendelea, upendo vile vile, cha kutenganisha kiende mbali nao. Jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi hatutasema seme leo njo tunabadeki. Basi muendelee vile katika jina la Bwana. Na Mungu awabariki.
Ule mwamba tunaficha famille Bigohe Alexandre. Mwamba uliopasuka ndani yako nijifiche, maji yale damu ile itokayo mbavu zako iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa, hata ningelia sana, ninakutenda kazi nyingi peke yako Mwokozi, ndani yangu sina kitu, naoshika msalaba, mocheme univike, sina nguvu nichukue, ni muda unioshe, wewe Mwokozi wangu, kwa maisha yangu yote, hata ningetoa roho, hata saa ya kuimba mbele ya mfalme wangu, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako. Yesu, Ndoa yao. Baba, ile yote inaacha tunasema asante. Muda yenye nabaki hapa mbele tunaikabidhi kuvitanga vya mikono yako. Chakula tunataka tumia, kinywaji tunataka tumia. Baba, kiweze tena kuleta afya ndani ya mili yetu. Kila yeyote mwenye alicontribuer na kufaire à ce que journée ya leo iwezekane, katika jina la Yesu Kristo abarikiwe na wewe. Kila yeyote mwenye amerespecte hii harusi na kufika hapa ameonesha presence yake, katika jina la Yesu Kristo abarikiwe na wewe. Na wenye wako na nia ya kuhonorer wake wao kama vile mpendwa Alexandre Bigua anavifanya, ulete mamwaye na wafikie kuwezesha kurespecter ile kitu. Tunaomba tukishukuru katika jina la Yesu Kristo, amen.
Famille kokoko moto bomoni pembeni nde moto aganye match oyo losambo efuti mpe ngai yo. Nalingi bino ye mpe nalingi ye mingi, aza motu ya kona ngai kosunga kotomela ye oyo bolingo na ngai ye oyo nalotaki yango na ndoto ete lakisa kobomba te esili ye oyo ata bamboye ye oyo. Episkopoko moto bomoni pembeni nde mbuma losambo na ngai, Nzambe apesi mpe ngai yo. Oyebi nalingi bino, ye mpe nalingi ye mingi, aza motu ya kolanda bosambela topambwama ye. Bolingo na ngai ye oyo nalotaki yango na ndoto ete lakisa kobomba te esili ye oyo ata bambonge ye oyo. Moto akotika te akende ye oyo, ya kotika te alela ye oyo, moto akolengela ye oyo Nzambe apesi, moto akomema na famille, moto ya koyokela ye oyo, mokolo nakovwama kaka ye, moto nga nalingi ye oyo,